Na hakuna mchawi hata mmoja ambaye atabaki kwenye kijiji hichi. Wanakijiji wote watabaki na uhuru na Bonsina atabaki kuwa kidedea, kwa sababu yeye ndo kila kitu kwenye hichi kijiji. Ingalikuwa watu wanamuona mbaya kwa ajili yako mama yangu.
Aisha, Aisha mwanangu, naomba unisamehe, sitarudia tena Aisha. Ah, mwanangu, mwanangu Aisha, mwanangu Aisha, naomba uniache mimi mama yako, sitarudia tena mwanangu Aisha.
Utaondoka na mimi sehemu nilipo.
Nisamehe mwanangu.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani?
Mima mdogo wangu,
Abe,
hicho kitu unachotaka kukifanya mimi nimegundua na kila kitu nimeshajua. Wewe na mjinga mwenzio huko mnakaa mnaotuongelea sisi, mimi na mama mdogo, nimeshajua kila kitu.
kitu gani iko dada?
Unakaa wewe na mjinga mwenzio huko mnaongea maneno kibao kuhusu mimi na mama mdogo, na huyo huyo ulioongea naye mimi ndo kaniambia mambo yote hayo. Sasa mkiendelea kutuongelea Mima, mtakuja muumie wote wawili.
Yaani huyu Rozi, yaani kitu kaongea yeye kasema tufanye siri, afu anakuja anamwambia dada yangu. Ngoja nikutane naye.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Toka toka. Yule Bonsina bora afadhali nilipomuona, maana bia niliopata jana. Hiyo ni nani? Ah, Boni. Bonsina vipi?
Salama.
Mimi nilikuwa natokea nyumbani hapa naelekea hapo kwa mwenyekiti. Sasa nimefika hapa nimekuona nikasema bora nipite kwanza nikusalimie.
Asante.
Ila kuna jambo moja hapa nilikuwa nataka nikwambie. Hapa kijijini kwetu kuna tatizo limetokea juzi hapo kwa yule mama Keti. Nadhani unamfahamu Mama Keti. Alikuwa shambani kwake tu hapo, alikuwa analima viazi. Sasa kapigwa na kitu kizito, yani huwezi ukaamini. Lakini moja kwa moja nilichokiona nikaona ngoja nijiongeze. Msaada wangu mkubwa ni Baisa. Maana ndo mganga wetu anayetuokoa hapa kijijini. Kasema ngoja nimfuate mganga Baisa. Huwezi ukaamini Bonsina, yani nimemfuata Baisa, alipofika pale shambani kwake, we acha. Yaani kafanya kumshika tumboni tu, maradhi yote yakawa yameisha. Kwa hiyo sasa hivi yani Baisa anatusaidia hapa kijijini. Yaani sioni mtu mwingine mkombozi hapa kijijini tofauti na Baisa. Na ndio maana nikasema siku mbili hizi simuoni Bonsina, mgeni wetu wa kijiji. Bora nimfuate kwanza nikakuone kwanza nikusalimie na nikuulize nini shida.
Mimi nipo, sema muda mwingi nashinda sana shambani kwa mjomba. Kwa hiyo nikitoka kama hivi nimechoka, nimetoka huko, nimekuja kupumzika.
Mimi nakupa ushauri baba wewe, kama utanisikiliza, kama hutonisikiliza, ushauri wangu wa mwisho nakwambia, kwa sababu nakuona umepooza sana, mfuate mganga Baisa, atakusaidia matatizo yako. Haya, kwa heri. Ana nyari huyu, anajiamini, sijui anajiamini kitu gani, nashindwa hata kuelewa.
Sio kila anayechuchumaa anajisaidia, Mama Fatuma. Kobe nimeinama natunga sheria. Takiona cha mtema kuni.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani?
Uwe penzi usiniache kweli, mi mwenzako nimeacha kulewa, wewe ndi umeniacha kudanga. Ah, we bora nilivyokuona. Jitahadharishe kabla sijakukata miguu, sijakukata mikono, sija kunyonga shingo. We Rozi, Rozi umenikera. Imekuwaje umeenda kuipiga Kobelo Gang? Usinilinge, nijibu unapokuuliza swali unijibu. Umempigaje yule? Umempigaje epi? Kakufanyia nini binti wa watu? Kama kukuchamba, mimi ndio nilomtuma, ndio nimekusanya watu mpaka tukaja kuchamba. Si uliataka mwenyewe Rozi. Leo hii leo unaniona mimi mbaya, uongo? Sasa sikiliza. Wewe ninavyokuona kwanza una wasiwasi. So una wasiwasi na wewe. Rozi kwa Bonsina unajipakashisha tu. Unajipakashisha, unajipakadhisha. Maana Rozi nikikuangalia ulivyo mwembamba unajichubua. Na mimi mbona na watu wanajichubua vitu vile tofauti. Mimi hatari kwa afya yangu mwanamke mwembamba, isitoshe unajichubua. Huku kijijini mkorogo unapatikana wapi? Mimi na wewe hatuendani. Sawa? Mimi vyeupe vinakuja vyangu tu, vyeupe yani vyeupe vya uhalisia ndo mambo yangu. Sasa wangu pe taarifa. Maana nikikuangalia Rozi, uniwezi kiuchawi. Uniwezi mimi kwa ngumi, uniwezi kwa kuchamba. Sasa ngoja nikupe mpya, utake usitake. Bonsina pacha manyami nguvu. Wajichekeshe. Sawa, sio jichekeshe. Yaani kwanza kitendo cha kucheka tu furahi. Maana mimi ulikuwa umenikera na nilikuwa nakutafuta. Sawa. Bonsina kesho anasafisha hili jiji. Akiwa sambamba na Kobelo. Nyami nguvu. Usinipandishe usinishushe. Msafisho wa mji tunatoa vinyamkela, tunatoa vibwengo, tunatoa wanga wachawi wote. Na wewe ninapokuona una wasiwasi na wewe. Watu wembamba kwa uchawi ndo wenu na mnaendana nao. Kwa sababu mkikaa kwenye ungo hamyumbishi. Na wewe nakuona na wembamba nahisi kabisa, kwa sababu haiwezekani unajiamini amini. Nakuona kwa Bonsina tu umevaa ngozi ya kondoo. Una mbwa mwitu. Mbwa mwitu hivyo hivyo mesalile kama inavyosema. Umevaa ngozi ya kondoo au mbwa mwitu. Kwa hiyo nakuwa una uchawi. Jisalimishe kabla hatujakusalimisha.
Hapo hapo. Kwanza vile ushasema hapa kijijini vile hakuna rosheni, ina maana tayari unajibu kamili kwamba sijichubui. Cha pili, kama Bonsina vile anatoa wachawi hapa kijijini, itakuwa vizuri mpenzi wangu anaenda kutimiza jambo alioni promise.
Mwe.
Kwa hiyo, kwa heri.
Yako unajishawashawa watu hapa mpumbavu. Mwe, cheki na kitako chake cha kuzugia. Anyway, wewe mimi sikupigi bavu. Sikupige nini? Au nimpigie babu Bwakila? Eti babu Bwakila. Nimpigie yule mjomba Wende. Bwana mpige huyu kidude kile kinamuwasha muda wote.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Wewe unataka nini tena? Kijiji. Staili zenu zile zile wachawi. Nimwambia mje na shaku shaku, bado hamji nazo. Shaku. Ila kazi mnayo. Sasa kuwa zoari.
Rozi, kwema?
Afadhali vile nimekuona. Nipe tano kwanza.
Ajabu. Leo tena unatabasamu? Kuna jipya gani tena leo?
Wewe umezoea kunipaga vihabari habari, sasa leo nakupa mimi habari.
Afu hii habari ninayokupa ni ya muhimu kuliko zote hizo zilizopita. Ni kama ifuatavyo. Bonsina anaitisha kikao wanakijiji wote, anaenda kuomboa wachawi wa hiki kijiji. Kwa hiyo sasa, Mama Fatuma, wewe si vile mbishi wewe, na kushika mkono mbele yangu, wote wawili tunaenda tukashuhudie. Tena mimi nitakuwa kipaumbele, yaani pale mbele timu Bonsina, tena nitakuwa pale mbele. Wewe unajifanyaga vile mbishi sana, wale unaowaamini kati yao watakuwepo.
Bonsina.
Si umezoea kudharau,
Sikiliza nikwambie Rozi. Wahenga walisema kusadiki kwa Toma ni kujionea. Kwa sasa mimi nasubiria nione maajabu ya Bonsina ambayo nataka kuambia kuwafanyia wanakijiji.
utayaona. Alafu huo msemo wako utabakia kama sifuri. Kwa hiyo kwa heri, ila usinikimbie. Vile nakujua wewe. Si unapenda kutokuamini wewe.
Yaani Baisa sijawahi kutafuta Baisa nikamkosa. Yaani sijawahi kwenda kwake hata siku moja nikamkosa. Lakini nashangaa kumkosa leo, sijui kaenda wapi.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo? Za siku.
Safi.
Mbona huonekani mdogo wangu?
Nipo. Nipo dada, mbona.
Ah, mdogo wangu niambie vizuri, sema vizuri, labda wachawi wa kijijini kwetu wamekuficha.
Hamna wachawi wala nini, sema tu sipendi kutoka, ninakuwa nyumbani mara nyingi.
Ah, sasa basi. Hapa kuna jambo. Hivi siku mbili hizi umeshakutana na Rozi?
Ah. Haya tena unaanza kuniharibia siku yangu hapa. Yaani yule dada sasa hata kumsikia yani. Yule dada nilikutana naye alinipiga yule.
Ha.
Alinibonda nakwambia. He. Sasa dada unanicheka tena.
Amna mdogo wangu. Unajua kinachonichekesha? Yaani mimi upigwe na kile kiandunje. Alafu wewe nikikuangalia wewe mrefu. Umepigwa pigwaje na kile kijitu kifupi?
Bwana dada, kwani nani kakwambia mtu mrefu ndo ana nguvu bwana?
Hey.
Mimi sina nguvu yani hata maneno tu sina. Ukishaanza tu kunichamba mimi. Haya ni dada wewe, yani nakwambia afu tena unanicheka.
Jiangalie kwanza, yani na urefu wote huo kile kianduje kikupiga kilozi. Hebu kwanza tuyaache hayo. Maana maneno ya Rozi tushayazoea na ndo mpaka sasa hivi nakuletea ya Rozi. Habari alizonipa Rozi sio poa kijijini kwetu hapa. Nasikia Bonsina sasa hivi anataka akusanye wanakijiji wote, na miongoni ya wanakijiji mle anataka opoe mchawi mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo anataka asafishe kijiji, ndio ya habari hizo alizonipa Rozi.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia umjui kabisa yule Rose? Yaani hujamzoea. Yaani kale kadada nikanampenda huyo Bonsina. Kamekufa kameoza. Yaani ukuta maneno anayoyasema huko hamna lolote. Ni kwamba tu anataka kumproud yule Bonsina, hana lolote.
Ngoja tuone mdogo wangu, ngoja tuone. Inawezekana alisemwalo lipo.
Jamani, epi na Mama Fatuma. Mungu, nashukuru kwa kukutana na viumbe hivi hai.
Kumeletwa.
Mpo mambo kwa ba mama, shikamoo.
Marahaba. Twabaha.
Kiruguru iko. Naambieni mpo ndugu zangu.
Yaani wewe ndio ulioniponza. Yaani dada huyu ndo aliokuja kunichukua akanipeleka kwa Rose tukamchambe. Lakini sasa hivi yeye anaishi maisha ya amani, mimi nakaa kuogopa ogopa tu hapa.
Wewe madako, mimi nimekuponza nini sasa?
Hey, huyu ndo alosababisha upigwe na kile kiandunje.
Wewe naye masuala ya ishege kila siku unaongelea jambo moja. Haya jamani, taarifa bora nilivyowakuta hapa limekuwa jambo la heri na jambo zuri. Bonsi na jambo lake zito. Jamani, Bonsi nataka tutoe vinyamkela, vibwengo, utakataka wote, uchafu, hata kama una ndugu yako kilema, bubu asemi, usimwache mtu nyumbani.
Bana wewe ishi hapo. Sikiliza.
Mama tumatongo nikachekatisha, unasemaje?
Sasa bana we hivi wewe kwa nini mpalala mpalala nyingi za nini? Hizo habari unazozisema wewe Rose kashaniambia. Kwa hiyo kijijini hapa tushajua na ndio tulichokuwa tunakiongelea hapa.
Rozi tayari kashaongea.
Hizo habari tunazo sisi bwana. We pita nenda zako kuona kwenda bwana.
Kwa taarifa mnazo.
Komela vipi?
We
Vipi?
Rose ndo katoa taarifa hizi kawaambia.
Hizo taarifa tumepewa na Rozi Kiandunje kile kimtu kifupi.
Haya, ina maana Rose kashakuwa mbea. Kashakuwa Pro Max ananizidi hadi mwenye kijiji changu. Anatoa taarifa kabla kumwacha dakika 2 tu. Watu wafupi wana mambo. Wembamba umemzidi. Haya jamani, ili mradi kashawaambia hivyo hivyo. Wipi kakusanye watu. Mama, usiache kibwengo, usiache kibwengo. Usiache watu, bubu wale vilema, wabebeni mradi tukajue kijiji hiki mama kitangamia kwa uchawi. Tukaishi free. Tushachoka mji una wachawi huu.
Sasa wewe Kobelo, we nenda zako huko, sisi hizo habari tumezipata. Rozi kaishafikisha mbea mwenzako. Mimi sinaambiwa ndumia tuwili, nyinyi mmezidi kijijini. Mimi bora natangaza habari za ukweli, habari za Baisa. Nyinyi mmeomba sina. Kwa hiyo sasa kusadiki kwa Toma kujionea. Tutakuja, tutaona wacha wanavyopolewa.
Baisa nani Mafatuma? Baisa nani? Mafatuma nangu chukulie kama mchawi au? Mafatuma unachanganya. Mafatuma unawezekana naye mchawi.
Kafuruga.
Mafatuma.
Kobelo! Kobelo! Kobelo!
Mama toka.
Kobelo!
Sishoki.
Epi. Kwambia mdogo wangu.
Maana yule ukimgusia Baisa mama anavurugwa, ni kama Rozi. Rozi sasa hivi mwenzio nikukutana naye ananinyali. Mwenzangu alikuwa anatabasamu, maana sijui ndo hizo habari alizokuwa ananipa za kukutana na wanakijiji huko kwa mwenyekiti. Ndo nilimuona anakuja anatabasamu. Ila siku zote toka nianze kumwambia habari za Baisa, hamtaki Baisa kumsikia. Ndo wote hawa kina Kobelo. Kwa hiyo ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Na kusadiki kwa Toma kujionea. Subiria hiyo kesho tutaijua mbivu na mbichi.
Bwana dada, mi ngoja niende. Ila leo Kobelo limemshuka shoga yangu yule.
Limemshuka. Kwa hiyo naelekea wapi?
Mi naenda huko kisimani kule. Niliacha ndoo zangu asubuhi huko niziende.
Bwana we, mimi mwenyewe nimetoka kwa Baisa nimemkosa, ngoja niende nyumbani. Baadaye nitarudi tena nimwangalie. Lazima nimfikishie hizi habari kwa sababu hizi habari lazima zipate mwenyekiti, lazima zipate Baisa. Maana sio poa.
Nimeshawazoea bwana huko.
Aya mdogo wangu.
Nitaenda kusalimia Kobelo wangu kwa mjia baadaye.
Aya bwana. Amejifanya kachanganyikiwa.
Kaka, yaani siku hizi usione swala tano, yule demu kanibadilisha mimi msikitini kila siku.
Oya.
Kaka, siku hizi na swali, ndio maana yaani namshukuru Mungu hata kuja kuja hivi kunitokea. Sasa hivi hamna mwanangu wa maswala yani.
Ni mwenyewe naona kapumzika sasa hivi.
Au yupo likizo, usije nikawa nasema swala inanisaidia kumbe kaenda likizo.
Takuwa ipo likizo.
Baba, mbona sio poa, kaneemesha.
Hata Bunye hajanifuata bado kuniambia.
Hajakufuata kabisa. Mwanangu afu kapotea ghafla yani mwanangu.
Miausho.
Mambo zenu
Poa mzima.
Poa mzima.
mzima vile wazima.
Tuko poa.
Sasa tuko poa tu.
Afadhali vile nimewakuta.
Wacha. Vipi? Unajipya gani tena wewe nawe?
Hebu tuambie kwanza.
Kwa hiyo nyinyi mnanionaga mimi vile mbea sana ama nini? Maana naona unajipia gani kwani?
Sio mbea.
Sio mbea, wewe tuelekeze nini shida?
Sasa ni hivi, Bonsina yule yule msiyempenda amesema hivi kwa wanakijiji wote wakusanyike kaka, waumbue wachawi.
Wachawi tena?
Anawaumbua wachawi wa hapa kijijini. Yaani nina furaha aje, nina furaha aje kuwajua wachawi ni wakina nani. Kwa sababu nyinyi vile wabishi hapo mnajifanya Bonsina hawezi, anakwenda kuwaumbua wachawi. Mtamjua huyu ni nani mchawi. Alafu kitu kingine sasa, nawapeni ujumbe huu na nyinyi mkawapatie vile watu wengine. Katika hizo jumbe zenu mtakazopita kutangaza kote, lakini msisahau Mama Fatuma. Mama Fatuma vile mpelekee taarifa yani kama special kwa ajili yake, na yeye ajumuike ili aone Bonsina nani na nani vile ni mchawi hapa, Bonsina atakapowashushua. Kwa hiyo na nyinyi msikose yule yule msiyempenda kuwaonyesha show.
Hizo zimefika, tuachie sisi hizo.
Haina shida.
Usijali. Usijali kabisa.
Wewe usiwe na shida.
Haya poa. Baba.
Oya. Ndio yale yale tunasema ule mtoto anakumbuka mwanangu.
Oya. Yaani hiyo kwa upande wa Bonsina. Yaani kwa Bonsina sisi tupo nyuma. Na kama yupo kaka, kama alinishika kalio mimi, kitakachomkuta nitakachomshika, kaka mtaona, wewe subiri uone.
Hapa na hapa. Alinikimbiza kwenye mashamba mwanangu.
Poa poa mwana.
Baridi.
Yaani uzi. Hey.
Usiongee sijui akoje.
Wow.
Wao nini? Yaani kumbe mnafiki, sikujua tangia muda wewe.
Kwani ni nini vile nimefanya? Maana sielewi.
Ujue ulichokifanya wewe. Yaani siri zako nazitunza, za kwangu mimi unaenda kuzipeleka mahali husika, si ndio maana yake?
Kwani mimi vile nimefanyaje sasa?
Wewe ukijua ulichokifanya. Yaani wewe nilikuwa kuchukulia yani mtu ambaye unajielewa, mtu mzima na akili zako, nilikuwa nakuheshimu wewe. Kumbe mnafiki hivi wewe.
Unaweza niambia nimefanya nini?
Unajifanya hujui? Wewe kutoka kwenda kumwambia dada yangu vitu ninavyokuambia wewe, nataka niwafuatilie wewe.
Hai, mimi na dadako wapi na wapi?
Ha, kitu gani? Wewe nisikilize kitu kimoja Rose. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Urafiki wetu utaishia hapa. Usinijue na sikujui kuanzia leo.
Katoto vile kamevurugwa eh. Chana naye. Kwanza mimi na dadake wapi na wapi?
Mafatuma we. Karibu.
Asante mwenyekiti.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Shikamoo.
Mama, habari za utokako?
Habari ni hivi. Mwenyekiti, jana nilikuja hapa kwako. Ila kwa bahati mbaya sijakukuta.
Yaani wewe kila ukija hapa kwangu una jambo. Kila ukija hapa kwangu na tena lazima tukwazane. Naomba leo jambo lokuja nalo naomba liwe jema, tuongee kwa amani. Sawa Mafatuma?
Habari ni hivi. Hivi unazisikia hizi habari zinazoendelea hapa kijijini kwetu?
Taarifa gani hizo?
Yaani habari zinazoendelea hapa kijijini. Juzi nimekutana na Rose. Kuna habari alinipa. Sasa zile habari nikaona hizi habari zinamhusu Baisa na zinakuhusu wewe. Habari zenyewe nasikia Bonsina. Bonsina, Bonsina unaimjua wewe. Sikia anajiandaa kuwakusanya wanakijiji wote hapa kijijini kwetu ili awaumbue wachawi. Ninachojiuliza mimi, je, wewe umempa kibali cha kuwaumbua wachawi au ndo ameamua maamuzi yake mwenyewe?
Mafatuma, naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize unielewe. Mimi Bonsina sijamwamuru na wala sijampa kibali chochote cha kuzunguka hapa kijijini na kutoa wachawi. Umenielewa? Na hapa kijijini kwangu mimi swala la wachawi kichwani mwako uliondoe na ulifute. Hapa kijijini kwangu mimi hakuna wachawi kabisa.
Mwenyekiti, kwanza mimi huwaga unanishangaza sana. Ninapokuja hapa kwako, unaweza ukanikakuletea jambo zuri tu ambalo lina manufaa na wewe.
Mafatuma, naona anazidi kunipanda kichwani kila siku nakwambia. Mimi naomba ukija kwangu uje kwa heri. Hamna hata siku moja uliokuja hapa tukacheka tukafulani.
Kauli ya kuongea mwenyekiti, kwa sababu kila siku nikija kukuletea jambo huwa unanifukuza. Nisikilize nikwambie, kilichonileta hapa nataka nijue tu. Je, umempa kibali? Kwa sababu hapa sasa hivi umetamka hakuna wachawi, hakuna nini. Je, mbona mimi huwa nafanyiwa matukio tena na wachawi wao na hautaki kunisikiliza?
Kila ukija kwangu hapa unakusanya habari za kijijini unazileta hapa. Ule uchawi bado hujaacha eh? Ule uchawi bado hujaacha. Sasa naomba unyanyuke hapo, mguu ulioingilia ndio utokee. Naomba uende.
Haya, mimi naondoka.
Kila siku ukija matatizo, kila siku ukija matatizo kwa sababu gani? He? Jamani, kijiji hichi kina nini? Nimechoka. Hapa kijijini kuna wachawi hapa. Eh? Wachawi hao wametoka wapi? He? Huyu mama vipi jamani? Hebu naomba uniache. Na yani huyu mama huyu. Yaani nitakuja nitamkuta jambo huyu, atakuja kujuta maishani mwake. Wewe mwache endelee kunipanda kichwani tu.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Sikieni mwanangu. Unajua wewe mwanangu madhara hajakukuta. Sana sana mimi na bezi na wewe mwanangu. Sawa. Yaani leo sisi tunakaa nyuma ya Boni. Yaani leo yaani mimi nakwambia asinase mtu.
Yaani
Wa we yule demu yule tuliona nilikinda siku ile.
wewe hapa si hapa.
Yule demu mimi na wasiwasi yule mchawi, sio kwa tukio alotufanyia sisi. Hasa leo Boni anavyoingia pale kutoa watu, sisi tunakaa nyuma ya Boni.
Baba, yani hilo jitu likitoka sisi ndo tunaanza nalo. Kama kawaida yetu sisi tunaga kufa kufa.
Na hamna kupingana.
Mimi nimeshukua kalio.
Wewe wenyewe kushika kalio sio shida baba. Lolote tunaotoka sisi tunaishi nalo. Wewe mwenyewe si unajua itikeli zetu ndugu yangu.
Mimi mwenyewe naelewa, ila leo akinasa tu ule mchumba, naomba mniachie mimi. Yaani akinasa tu ndo katolewa uchawi, leo naanza mimi. Maswala naanza mimi kusikia, leo naanza mwenyewe.
Baba unajirudiaga ule.
Ah, sio unajirudiaga.
Mwache.
Wewe sema unaanza wewe unajirudiaga ujue.
Wewe unajua lamba lamba akipita na wewe washapita baba, uchawi haurudi ng'oo. Yaani lamba lamba akishapita akapita.
Ah. Mimi siamini.
Haya, subiri nimuone.
Na yule tena unakuja.
Oa Bunyi asikushauri huyu mwanangu.
Na yule unajua tunaenda kumpigia wapi yule? Kwenye chakala kule bondeni kule, wanalima lima mipunga kule.
Pale chini pale.
Baba pale pazuri.
Ehe. Pale.
Pale ila pale hamna kelele, hamna nini mwanangu.
Sasa pale si nyasi zake zipo kubwa kubwa zile.
Yaani pale ndege tu analia humo ndani.
Ah, habari vijana.
Shikamoo mtendaji.
Ah, safi sana.
Mtendaji.
Marhaba, umeshindaje?
Salama.
Salama.
Shehe vipi?
Kwema.
Kwema kwema.
Karibu bwana mtendaji.
Wapi hiyo shehe?
Naelekea hapo kwa mwenyekiti, nampelekea kamzigo.
Haya.
Sasa si tupo hapa.
Haya, poa poa washikaji.
Haya.
Haya poa shehe.
Mnaona? Pale kwenye ile chaka mwanangu pazuri.
Nzuri pale.
Na pale kupiga hesabu haraka haraka hamna nyumba kusema karibu karibu.
Na hamna tu wanaopita pale, ndege tu milio.
Hamna nyumba.
Pale ndege tu ni
Alafu yani leo utakuwa uzuri kwa sababu unapiga kelele hatake, mwachie hata mdomo yani kelele.
haina haja ka siku ile mdomo ya kazi gani?
Fulu shangwe. Fulu shangwe. Oa, kalia chuma,
Hamna cha kelele.
Ila
fulu shangwe.
Ewa, uhakika.
ngoja akishatoka kupiga napiga mwenyewe.
Mimi nabidi nishuke bondeni kwa nikaangalie kabisa mazingira. Unajua tukio lenyewe ndo leo.
Tukio ndo leo.
Kwa naenda kuangalia mazingira kabisa.
Na paseti fresh yani hapo uhakika.
Asa sikia, sasa sikia. Zingatia zile nyasi tusionekane onekane, tukifika pale ile chwa.
Tunaingia. Oa.
Baridi ndugu yangu, si.
Uhakika wanangu.
Oa, uhakika mwanangu, poa poa.
Baridi mwanangu. Usiwaze.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Hapo mwanzo walininyoa leo naenda kuwanyoa.
Kama kalio.
Hapo mwanzo walininyoa leo naenda kuwanyoa.
Kama kalio.
Hapo mwanzo walininyoa leo naenda kuwanyoa.
Kama kalio.
Hapo mwanzo walininyoa leo naenda kuwanyoa. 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 Hapo mwanzo walinyoa leo naenda kuwanyoa. Naenda kuwanyoa. Naenda kuwanyoa. Naenda kuwanyoa.
Alafu wewe, we mtoto wewe, bado unaendelea kunifuatilia eh? Unataka kujua undani wangu eh? Na unataka wanakijiji wote hapa watambue mimi ni nani? Aha. Kwa hiyo unajifanya sana unataka kushindana na mimi. Unataka uwafuate babu yako na bibi yako waliokuwa kaburini.
Leo naenda kuwanyoa. Naenda kuwanyoa. Naenda kuwanyoa.
We Boni. Tayari. We wanangu, mrudi mrudi, njoo mlione.
Mama mwenyekiti. Kumbe mwenyekiti mchawi kweli.
Mwanzo alininyoa, sasa leo naenda kumnyoa.
Bala kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Bala kama kalio.
Kumbe mama mwenyekiti ndo mchawi wa kijiji hiki.
Nilikuwa nikivuliwa chupi na mwenyekiti. Ama kweli kusadiki kwa Toma ni kujionea.
Hapo mwanzo alininyoa, ila leo naenda kumnyoa.
Leo nimeona kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa. Awe hapo mwanzo alininyoa. Hapo mwanzo walininyoa, leo naenda kumnyoa. Hapo mwanzo alininyoa, hapo mwanzo naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Hapo mwanzo alininyoa, leo naenda.
Ama kweli wanakuambia kusadiki kwa Toma ni kujionea. Basi ndo naona wewe mwenyekiti,
Hapo mwanzo alininyoa, ala leo naenda kumnyoa. Awe naenda kumnyoa. Naenda kumnyoa. Hapo mwanzo alininyoa, ila leo naenda kumnyoa.
yani bye bye, sipo kabisa na wewe. Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Nashukuru ndugu yangu.
Naenda kumnyoa.
Mungu anisamehe kweli kabisa.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Mnyoe kabisa, hafai kabisa. Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Nashukuru ndugu yangu.
Naenda kumnyoa.
Mungu anisamehe kweli kabisa.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Mnyoe kabisa, hafai kabisa.
Nyoa.
Para kama kalio.
Naenda kumnyoa.
Para kama kalio.
Yaani huyo anyolewe kabisa,
Naenda kumnyoa.
Jamani ndugu zangu.
mchawi mkubwa.
Haya.
Kama kalio. Mungu.
Bado Baisa.
Mungu wewe.
Mganga Baisa na yeye umumbua.
Mungu naona umeisikia kilio changu. Mama mwenyekiti, Mama Fatuma, uachege ubishi. Oh, mama leo umeamini kwamba kuna watu wazima wengine huyu amezeka. Ujinga uangalie sana umu kalipo kaa pupute.
Mama chupi navuliwa na huyu kumbe. Mpaka zile chupi alikuwa ananivua yeye.
Mnyoe huyo. Anyolewe kabisa.
Kama kalio.
We mama, wewe shida yako unatetea upuuzi.
Mchawi kabisa. Muone kwanza leo ametulia, amenyamaza kimya, lakini mchawi mkubwa huyu.
Yaani mama mwenyekiti mchawi alafu mnafiki.
Nimenyoa. Awe nimenyoa. Hapo mwanzo walininyoa, leo naenda kuwanyoa. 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 Hapo mwanzo walini.
Unatia huruma. Ona wanakijiji wote wameyajua mabaya yako leo. Ni muda sasa wa wanakijiji kupumzika, na wewe pia ni muda wako wa kwenda kupumzika.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Wachawi wanakoma, waganga
Ha, mdogo wangu.
Shikamoo Mama Fatuma.
Marahaba, ujambo?
Mimi si jambo, lakini sio sana, kifua kimenibana, alafu sasa sauti vile imenikauka tokea siku ile kwa mama mwenyekiti pale tulivyoimba, tumeimba mpaka sauti vile imenikauka yani.
Ah, pole sana mdogo wangu.
Asante.
Pole sana.
Nilikuwa na shangwe na furaha tena, vile hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu, ile siku ilivyofika niliimba kama sitoimba tena, mpaka sauti sasa imenikauka. Ila Mama Fatuma, vile nimeshangaa leo, kwa nini umevaa hivyo?
Mdogo wangu, sikiliza. Unakumbuka kuna kipindi nilikuwa nikikutana na wewe, unaniambia, unanihamasisha kuhusu mambo ya mganga Baisa na mwenyekiti, ila kutokana na jinsi ibilisi alikuwa kashanivaa, nilikuwa sitaki kukusikiliza. Ila kumbuka, nilikuwa napenda sana kukuambia kusadiki kwa Toma. Yaani kusadiki kwa Toma ni kujionea. Kwa kweli juzi, tukio lilotokea juzi, alichokifanya Bonsina, nimesalimu amri. Sasa hivi huwezi ukaamini mdogo wangu, mimi swala tano sasa hivi. Sitaki tena kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa ndumia tuwili, nilikuwa mnafiki.
Mara nipo kwa mwenyekiti, mara niko kwa Baisa. Yani najuta sana mdogo wangu. Yani toka tukio lile la kutoka kumwaibisha mwenyekiti, nilienda nyumbani kwangu nikafanya toba, na ndio maana unaniona hivi.
Lakini Mama Fatuma, unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia hivi, ipo siku utakuja kuyashuhudia haya, ukaniambia hivi, oh sijui kusadiki, sijui kwa toba, sijui ni na nini. Maneno yangu yalikwambia mara ya mwisho itabaki hayo misemo yako kuwa sifuri. Umeona kuwa imekuwa sifuri, kijiji kimekuwa na amani. Mganga Baisa mwenyewe haonekani, mama mwenyekiti ndo kama vile amezalilishwa. Sasa hivi kijiji kimepoa. Kwanza tunatembea na amani. Kama mimi, hey, usiku nalala usingizi mnono na sipigwi vichomi tena.
Na pia namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunistiri na astiri kijiji chetu.
Hata mimi naliona hilo. Ni bora tumrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muweza wa yote. Mambo ya kwenda kwa waganga hata kama sio kwa Baisa tena ameshatoweka. Akitokeza mganga mwingine vile hapa kijijini, jamani, tuachane na hayo mambo. Mambo yameshakuwa ya kale, yamepita. Sasa tugange yajao, tumrudie Mola. Kama ulivyoamua wewe, wa kwenda kanisani vile aende, wa kwenda msikitini vile aende.
Kwa kweli mdogo wangu nashukuru sana, na ndio maana huwa wanasema wahenga, msiwadharau watoto. Wakati mwingine mtoto anapokuambia neno usimdharau kwa sababu wewe umemzidi umri. Mtoto anaongea neno tena unakuja kulichunguza unakuta ni la kweli. Maneno ulikuwa ukiyaongea Rozi, natamani hata nilie mdogo wangu. Nimemkosea sana Mwenyezi Mungu. Mdogo wangu nakuomba.
Aisee, hiki kijiji kimeshakuwa sasa cha moto. Kijiji cha moto hiki. Hamna cha nyota wala hamna mganga. Aisha, Aisha mtoto wa mwenyekiti. Aisha mkuu.
Aisha, umemaliza kazi yako niliyokuitia na nakushukuru sana. Sasa ni wakati wako wa kwenda kupumzika. Hii kazi unayotaka kufanya haina maana kwako.
Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Yes, bwana, inakuwaje wadau wetu wapenzi watazamaji wa series yetu ya Mgeni wa Kijiji. Bwana, series yetu ilikuwa ni ndefu sana, au sio? Kuanzia episode season ya kwanza, season ya pili na hii ni season ya tatu tunaenda kuhitimisha. Unyama ulikuwa ni mwingi sana, matukio ya kutosha, uchawi, uganga, elimu kama zote, au sio? Hapa ndo baadhi ya cast ambao tumecheza kwenye series ya Mgeni wa Kijiji na utawafahamu watu mbalimbali, wataongea na wewe na uweze kujua ni nini ambacho walikuwa wanakifanya, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Nani jina?
Benadeta.
La sanaa?
Benadeta?
Okay, bwana Benadeta, wewe kwenye Mgeni wa Kijiji ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwenye series yetu tulikuwa tunaifanya?
Mambo mengi tu, kwanza maeneo yenyewe tuliofanyia yanavutia na watu wenyewe ambao tulikuwa tuna shoot nao walikuwa ni wachangamfu. So nimependa yani jinsi ilivyo.
Okay, na una kitu gani cha kuambia watu ambao wanafuatilia hii series?
Anachoomba tu ni kutupa tu mkono, yani wasitutupe, kwa sababu jinsi wanavyotuangalia sisi na sisi pia tunafarijika, kwa sababu tunafanya kitu ili mradi tuonekane.
Yes, bwana huyo ni Benadeta anakuambia hivyo, lakini pia niko na Dada Rose. Dada Rose, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Niko poa.
Bwana, ile issue yako nzima ya kuwa mbea mbea, yani taarifa za huku kupeleka huku, kujifanya na wewe ndo kipikipiki posta cha kijiji, ile sini uliichukuliaje unapoambiwa kwamba ile ndo itakuwa karakta yako?
Kwanza mi kwenye Mgeni wa Kijiji vile sijacheza kama mbea, ila tu nilikuwa na wapa ukweli kwa Mama Fatuma, baadhi yani wale wanaokuwa Kwanza mimi vile kitu kukaa nacho kimya siwezi, na ndio maana nakuwa kama mbea, ila sijacheza character kama mbea.
Okay, na penzi lako limeishia wapi? Penzi lako wewe na mgeni wa kijiji?
Penzi langu na Bonsina naona limefeli. Yani kwanza sikupata chance vile ya kumueleza kozi Kobero nilikuwa namwambia afikishe ujumbe, lakini kumbe hajawahi kufikisha. Kwa hiyo in short Bonsina mpaka anaondoka pale kijijini hajaambiwa chochote kuhusu mimi, hata mimi sikumface kwamba nampenda. Kwa hiyo penzi nikafa nalo kihoro.
Kwa hiyo unawafundisha nini watu ambao wana moyo kama wako kuhusu mapenzi?
Wawe na uvumilivu, afu kitu kingine wafunguke, wasifanye vile kama mimi, kozi nilikuwa ni mtu ambaye naongea namtuma mtu. Na ndio maana wanasema moyo wa mtu unavyokuwa unamfesi mtu, hebu basi fikisha ujumbe.
Yes, bwana, lakini kuna mwanetu mwingine hapa ana jina lake na ana AKA yake. Bwana unakwaje?
Safi safi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Alani.
Alan nani?
Alan Jonas.
Na jina lako la sanaa?
Jina la sanaa ni Chajelo Chajelo.
Bwana nataka nijue huyu jamaa kwa nini anajiita Chajelo? Yaani kwa nini? Kwa sababu tunafahamu kuna jelo, kuna buku, kuna buku mbili. Kwa nini unaitwa Chajelo?
Hiyo nikianza kukupa hapa ni historia ndefu sana.
Tupe fupi, yani ifupishe tata Chajelo. Tuambie, ilikuwaje ukawa Chajelo?
Hiyo historia bwana, hiyo bwana historia imetoka mbali sana ndugu yangu. Kwanza hilo jina hilo mimi mwenyewe mpaka nashangaa kwa nini nimekuwa nalo.
Wewe unataka tupe historia ndefu, nimwambia afupishe naona inamshinda. Okay, mambo vipi?
Poa, mambo fresh.
Inakuwaje? Bwana wewe ulikuwa ni dada mmoja ambaye ulikuwa kwenye gang la Kobelo gang na ulipewa kichapo na Rozi.
Yeah. Ah, nitembezea babu.
Bwana ugumu gani uliupata kwenye kucheza katika series ya Mgeni wa Kijiji season 3?
Da. Yaani kwanza ugumu upo kwenye kucheza wana na Kobelo. Yule jamani mapepe. Unajua ukiwa kwenye sini moja naye yani inabidi uwe yani si ujitoe akili, maana unaweza kushinda unacheka tu kwanza. Unaicheza naye. Lakini yeye unakuta yeye yuko serious kweli. Na kingine pia ambacho kimenivutia kwenye Mgeni wa Kijiji bwana, nilikutana na mkaka HB sana, mkaka handsome. Amerusha nyavu pale kidogo, mtoto nikaingia kwenye line, kumbe ni bonge la mchawi.
Yes bwana, kama unavyosikia. Anyway, lakini bado kuna vitu vingi vya kuongea. Bwana mwanangu, kuna issue moja kama mlibaka kwenye series, kuna demu kama mlimbaka. Hebu kwanza tuambie pale ilikuwaje? Maana kama mlituficha ficha mwisho wa siku afu mambo yakawa kama tuelewi. Hivi yule demu alibaka kweli au
Yule pale yule hajabakwa kweli yule.
ilikuwaje bwana?
Pale kazini kwetu kuna kazi.
Bwana, kazini kwetu kuna
Poa.
inakuwaje?
Fresh.
Jina nani?
Kipepeo.
Jina Kipepeo. Jina lako kabisa Kipepeo nani?
Naitwa Rahma.
Okay, Rahma. Ila jina la Kipepeo limekujaje?
La sanaa. Kwa sababu naipenda sanaa, kwa hiyo nikaamua tu nijiite Kipepeo.
Bwana, wewe kwenye Mgeni wa Kijiji ulionekana episode season za mwanzoni mwanzoni kule kabisa, na ulikuwa ni rafiki yake na mdada mmoja hivi anaitwa Aisha, au sio? Bwana, ilikuwaje wewe na Aisha mkawa marafiki kwenye episode zile za mwanzoni mwanzoni?
Tumekuwa marafiki kwa sababu tulikuwa katika chama kimoja.
Kwa hiyo una nini cha kumwambia mchawi Gumbwa kwamba wenyewe ndio waanzilishi wa wachawi?
Hapana, wenyewe sio waanzilishi kwa sababu waanzilishi ni sisi na sisi tumepambana, mwisho wa siku tukaja tukafa. Ehe, waanzilishi ni sisi.
Au sio? Bwana, una nini cha kuambia wapenzi watazamaji ambao wamefuatilia series ya Mgeni wa Kijiji, na una nini cha kuambia kuhusu vile vitu ambavyo tunataka kuvifanya vinavyokuja? Una nini cha kuambia watazamaji?
Waendelee kufuatilia vitu tunavyovifanya. Watugeie moyo, ushauri, watupe, yani ujue mtu, yani umwambie kitu mtu mpaka mwenyewe afurahi. Kwa vile kazi tulizofanya.
Au sio? Bwana, huyu anaitwa Kipepeo au AKA Rahma. Anaenda kakae pale. Nije niongee na bi mkubwa. Haya sasa mama mtu mkuu.
Niambie baba mkuu.
Bwana mkuu, nimekuja hapa tupige story mbili tatu kwanza. Bwana, kwanza picha linaanza. Umeendesha chama toka kinaanza mpaka kinaisha. Bwana, ulikuwa ukiwa unaongea na ule mkuu wako kuomba nguvu na mambo mengine, ugumu gani ulikuwa unaupata katika uendeshaji wa kutuongoza sisi pamoja na wanakijiji?
Kwanza kabisa hujaniuliza jina langu, mimi nataka nijitambulishe kwamba
Nimekuita mkuu kabla hujaita kwanza, nimekuita mkuu.
mimi mkuu na nina jina langu lile lenyewe kabisa.
Haya.
Kuzaliwa sinajua. Baba na mama walifanya kazi wakanitoa mimi mkuu, si unajua?
Okay, anyway. Sawa.
Ehe. Jina langu mimi naitwa Mwamvua Mzee. Unaona, unaweza kaniita mimi mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa wachawi.
Sasa tuje kwenye swali langu kwamba unapata ugumu gani wa kuongoza kijiji ukiwa kama mwenyekiti, lakini pia kama cha wachawi ndani ya hicho kijiji?
Mwanangu.
Yaani nani nilopangwa hichi kipande nilichopangwa mimi cha kucheza mwanangu, nataka ujasiri kweli kweli. Si unajua mnaweza mkaenda sehemu hivi mkamna shuti watu kibao mbele, si unajua wale watu wote wanawaangalia ni nyinyi, basi mtani wanaita bibi mchawi, bibi mchawi, bibi mchawi. Lakini mimi nakaushia, si unajua kwa sababu ile uchawi sio kikweli kweli, yani ile sina act. Alafu Baisa basi kama hivi kuna kipande unacheza kama hivi na yule Baisa. Ah, mwanangu yule Baisa kucheza naye unafanya masiara unaweza ukacheka. Unaona? Kwa hiyo kuna sehemu nyingi nilikuwa na uchuna chuna kucheka, yani kama ukiangalia vizuri kuna vipande vipande ambavyo kama na tabasamu tabasamu hivi unakuwa vinakatwa hivi nini? Si unajua?
Okay, lakini issue nzima ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Yaani tunafanya kitu lakini lengo letu ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Una nini ambacho unahisi funze kupitia Mgeni wa Kijiji kuanzia season 1 mpaka season 3?
Da mwanangu, kabla tujafika huko kuna kile cha umbea kile unakijua kile kimama Fatuma kile. Huko swali lako nitakuja nitakujibu. Lakini kile kimama Fatuma kile nikiikomesha. Yaani kile cha umbea afu maana nikakipa jina kinaitwa chawa. Unajua? Yaani kile kimama kile ni sigara kali. Unajua sigara kali?
Sigara kali, sigara kali.
Sigara kali inawaka huku, inawaka huku.
Na huku.
Akija pale nikimpa mapande, nikimpa mapande, nikimpa mapande, mimi mwenyewe natamani kucheka lakini baadaye tukikutana mtaani kama kawaida dada dada nani, lakini ndio hivyo, si unajua? Alafu kile kitoto kobeo nacho kile na kile kitoto Rozi nao ukicheza nao hivyo unatakiwa ujasiri, maana saa nyingine unatamani kucheka kile unauchuna, si unajua eh? Vitu vingine si unajua na upo kazini pale action, si kitu gani kimepanda kimerudi na ile manguo nikivalishwa basi najifanya kama mimi ndo mimi ndo Mwamvua mzee nini na nini kimepanda kimerudi, kumbe sio mchawi wala mimi hata uchawi.
Bwana Mwamvua mzee, subiri kwanza.
Mimi uchawi hata ndugu yangu siujui hata rangi yake ndugu yangu.
Mwamvua mzee unaongea kisela sana, nimependa. Hebu tuambie kwanza wewe ni mtu wa wapi?
Mimi bwana Mwamvua mzee ni mtu wa Bagamoyo, Mlingotini Bagamoyo ya Kunduchi huko.
Na comment nyingi zilikuwa kwenye baadhi ya series wanasema kwamba huyo mama anaonekana kama mchawi, yani anaonekana kama mchawi. Una nini cha kuambia watu ambao wanasema wewe ni mchawi?
Jamani wa Tanzania wote mlioangalia stori yetu, napenda niwafahamishe kwamba mimi sio mchawi na uchawi siujui hata rangi yake. Ila hii ni kazi, kazi kama kazi, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Mimi unaweza ukaniweka kipindi chochote mimi nacheza. Sini yoyote mimi nacheza. Ukitaka mimi niwe chizi nacheza, ukitaka mimi ni mtazi. Hapa si unaona nimenyolewa sasa hivi, si unaona upara huu?
Ah, bwana.
Huu upara wa kazi. Kwa maana mimi nani sanaa ipo kwenye damu.
Damu, yeah.
Umeona? Mimi hapa hata ukiniambia nikae vipi unavyotaka wewe, tukate sikio moja, haina shida.
Unakaa.
Kuna mtu anayekubali nywele zangu ziko na dawa nzuri, unaona? Kuna mtu angekubali?
Hamna.
Mtu mwingine asingekubali, lakini mimi kwa sababu sanaa ipo kwenye damu, mimi nimekubali kwa kipara.
Yes, bwana, kama unavyosikia huo ni ujumbe na hayo ni Mama Fatuma Mzee kwa series yetu ya Mwamvua Mzee. Bwana
Alafu nipe ni ufundisha nini jamii?
bwana, kama anavyokuambia Mwamvua Mzee ambaye ndo mwenyekiti wa ndani ya series yetu ya Mgeni wa Kijiji. Bwana, nilikuuliza swali langu lijibu sasa.
Mimi jamii naomba kwamba isiamini mambo ya uchawi. Mambo ya uchawi kwenye jamii yetu hayapo. Kuna maradhi ya kawaida ambayo kuna story yetu iliyocheza, kuna wengine walikuwa wanaumwa hivi na hivi. Mkijisikia unaumwa uende hospitali. Tusiabudu sana mambo ya ushirikina. Mambo ya ushirikina sio mazuri, tunaweza tukapoteza maisha kwa ajili ya kuamini mambo ya ushirikina.
Lakini kitu ambacho mimi namappreciate Fatuma Mzee, kwa jina linanichanganya ili Mama Fatuma. Kitu ambacho namappreciate Mwamvua Mzee ni kwamba amecheza sini ambayo unajua nishawahi kuambiwaga na mtu kwamba ukicheza sini hadi ukafikia hatua watu wakaamini wewe ndivyo ulivyo, maana yake umetendea haki. Kwa hiyo mimi nadhani nikasema kwamba mama umeitendea sana haki sini yako na umeitendea haki sana sana sana. Mimi nadhani tumpe hongera zake mama jamani. Yes. Haya sasa twende kwa Sigara Kali. Sigara Kali, kwanza jina lako nani?
Kwa jina naitwa Mariam Hassani.
Jina la sanaa. Okay, twende sasa kwa Sigara Kali. Sigara Kali tuambie, kwa nini umeitwa Sigara Kali kwanza?
Ndumia tuwili, mnafiki wa kijiji.
Okay, anyway, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mariamu. Jina langu la sanaa naitwa Mama Fatuma.
Okay, Mama Fatuma. Mama Fatuma, katika hii season 3 kuna sini moja niliona kama unampeleka mtoto wako kwa mganga, baadaye akaja akakubadilishia ukampeleka kwa mgeni wa kijiji. Jina la Fatuma na Mama Fatuma lilikuja vipi? Ni jina ambalo ulipewa na una mtoto anaitwa Fatuma au ni jina la kwenye ulipewa mtoto ambaye ulicheza naye kwenye ile sini?
Hapana, yule ni mtoto ambaye nimecheza naye kwenye sini na ndio maana nikapangwa hilo jina Mama Fatuma.
Okay. Akatokea mtu akakuuliza labda swali moja tu kwamba series yenu ya Mgeni wa Kijiji inatufundisha nini sisi wanajamii, utamjibu?
Yaani majibu ambayo nitakayompa, hii series inafundisha sana. Kwanza inafundisha kukataza uchawi na tusiamini uganga. Na kila mtu anatakiwa afanyeje? Amwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Na kingine ambacho naweza nikajazia hapo, mimi kama upande wangu mimi kama Mama Fatuma nimesaidiwa na mgeni wa kijiji. Alafu pale pale tena nikamgeuka mgeni wa kijiji nikawa na mganga wa kijiji. Ina maana mimi kuna unafiki fulani hivi kuna unafiki ambao nimeufanya kwa sababu yule mgeni wa kijiji kanifanyia mema, alafu yale mema sijayaona.
Ndo usigara kali huo.
Sawa? Kutokana na udanganyifu wa waganga nikawa nimemwamini mganga Baisa, kumbe kumwamini kote ndo ananipoteza. Kwa hiyo jamani, wanafiki popote walipo waondosheni na hicho kitu kabisa, sio kitu kizuri katika jamii.
Okay, lakini tumeona kwenye series yetu ya Mgeni wa Kijiji matukio yalikuwa mengi sana, lakini aliyekuwa anaongoza matukio haya na aliyekuwa anafanya kuhakikisha kwamba tunakuja location, tunashoot, watu wanatuona, wanafly, wanaenjoy. Na ni director mmoja ambaye anafanya poa sana kwenye series yetu. Unaweza labda ukamtaja ni director nani?
Kiukweli mimi naweza nikamtaja ni si mwingine Director Sabi. Kwa kweli tumpe maua yake.
Una nini cha kumwambia director Sabi?
Huyu bwana director Sabi manake mimi amenichanganya mpaka sielewi. Maana ananipa kazi, akiniweka tukiwa location, akinipa kazi amenipa kazi. Maana saa nyingine naweza nikasahau na kutaja Baisa na mtaja Sabi kwa sababu yupo kichwani mwangu.
Aya.
Yupo kichwani mwangu sio kwa nia mbaya. Yaani yupo kichwani mwangu kwa ajili ya kazi.
Anakuelewa. Yes.
Unaona? Kwa maana mimi muda wote mimi nawaza kazi ya Baisa.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Alafu lingine nitaka kusahau.
Yeah.
Kuna yule mwingine ambaye ni Baisa ambaye nimempa nyota.
Yeah.
Siku hiyo bwana tukio ambayo tulienda Kisarawe, ile issue ilikuwa Kisarawe hiyo, vijijini kabisa huko. Unaona wenyewe hata kama mmeangalia kuna udongo mwekundu fulani hivi. Tulifunga safari mpaka kule, kweli tulivyoenda kule bwana akavuliwa zile nguo, zile nguo zilizovuliwa mwenyewe nilishtuka pale. Maana kuna mambo ya miujiza ujiza, msione msifanye masiara nyinyi mjue. Unaelewa mimi saa nyingine mpaka naogopaga ile na saa nyingine anapana ungo nini, lakini uchawi mzuri. Unaona? Kwa hiyo pale mimi nikaa nimempa nyota huyu. Zile nyota basi akawa anatamba nazo, akawa anajiona nani yeye ndio yeye nini nini, si unajua Na vile kipaa vile na ungo nini, uchawi mzuri unaweza unakula kijiji hicho na kijiji hicho, kutoka nchi hiyo unaenda nchi nyingine, si
Na kuongeza na mimi.
Hapo bure bila nauli.
unajua? Bila nauli wala nini.
Mama tumalizie.
Mimi kitu ambacho naweza nikamalizia hapa, kwanza napenda nitoe shukurani kwa Sabi.
Okay.
Director Sabi ni director mzuri sana.
Anajituma
Yaani anajituma
kwa hali na mali.
kwa hali na mali, kwa wajibu wa kazi yake, na kazi yake pia anaielewa. Director Sabi anaweza akakushuti. Hapendi kuona makosa yoyote kwako. Yaani ukifanya kosa, yani anaumia sana, yani kiasi kwamba yani hapendi hata kama jamii ikija kukuangalia, ikakuangalia ukiwa vibaya, yani tuseme kwa kifupi hapendi. Na ndio maana pale anapokushuti anakuambia kabisa jirekebishe, fanya hivi, na unapofanya kizuri anafurahia sana. Kwa hiyo Director Sabi mimi namfagilia, ni anafanya kazi vizuri sana.
Sana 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 sana.
Tumpe
Jamani, makofi kwa director.
Sana sana.
Season 3 uchawi uliongezeka wa hali ya juu kwa nguvu mpya, ndio maana unavyoona mganga Baisa akaongezewa nyota, lakini pia akaongezewa na jeshi. Sasa katika majeshi yaliyoongezeka kuna jeshi moja likabaki hai likiendelea kupambana. Bwana, mambo vipi?
Asante sana.
Inakuwaje?
Kumbe ni mambo vipi?
Nimesema mambo vipi, asante sana. Okay, anyway, mambo vipi?
Uchawi unakolea.
Okay, sawa sawa. Mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kawaida. Kwa majina?
Fresh fresh. Kwa majina yangu halisi ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Chris Francis Gumbwa.
Na jina la sanaa?
Jina la sanaa maarufu sana natumia Gumbwa.
Yes. Bwana, wakati tumekuja mimi na mkuu wangu kwa mama yenu kuja kuomba sapoti na nguvu, bwana, nilifanikiwa kuona nyie mkiwa mmekaa sehemu, mmekaa pembeni yangu kama vijana wa chawi katika kile kijiji cha pili. Bwana, ujio wetu mimi na mama yangu mliuchukuliaje mkuu wangu ambaye mimi nilikuwa naongoza kwenye kijiji chetu?
Yaani sisi kwanza tuwachukulia kama nyinyi ni dhaifu sana. Na tukutana kwamba yani tukazani kwamba mtu ambaye mnapigana naye ni dhaifu sana kwa sababu kwamba mmekuja tu wote mnalia, maana alianza mama yenu akalia, ndio kaja wewe mganga huna hata nyota.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma,
Kwa hiyo tukakufisha nyota tukasema huyu hapa sasa tutaenda kufanya kazi sisi kuimaliza. Kumbe kazi ikawa ni ngumu kama hivi.
Bwana, katika kufika kijijini ulipofanya survey, maana nakumbuka ulipewa ruksa kabisa kwamba hebu tembelea kwanza kijiji na nini na nini.
wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi
Ni kitu gani ambacho uliona cha tofauti kati ya kule ulikokuwa na huku ulivyofika?
Mgeni huyu mgeni, mgeni
Huku kwanza niona kwanza kuna mjumuiko wa watu wengi